Ikatupigania usiku na mchana. Na ikiwa hivyo, sikiliza, hase ni raha tupu kuwa Mkristo, ni raha tupu. Ni raha tupu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Aliambiwa Mariamu, akasema Mariamu, hakuna jambo gumu lisiloliweza mimi Mungu. Hakuna jambo gumu. Hata Musa aliambiwa, akasema kawaambia hawa wana wa Israeli, mimi ni niko ambaye niko. Aisee, Mungu wetu ni niko ambaye niko. Ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Alikuweko na ataendelea kuweko. Aisee, haamuliwi na mtu, yeye ndiye anaamua. Akisema siku za mtu huyu zimeisha, zimeisha kweli. Akisema anamchukua huyu, hakuna wa kubisha. Hata kama angekuwa jambazi atajikuta naacha silaha hapo, lakini yeye anachomoka anaondoka, kwa sababu yuko niko ambaye niko. Unapoabudu, unaposogea madhabahuni kwa Mungu, kumbuka jambo moja, kwamba unaye mkubwa kuliko wakubwa wote duniani. Na ni muhimu, ni muhimu. Sikiliza, katika kitu ambacho usidanganywe, katika kitu ambacho usidanganywe ni hiki. Lazima uhakikishe uishi katika ulimwengu huu na ulimwengu wa roho. Na hapo ndipo inawezekana. Kwenye ulimwengu wa roho saa nyingine kuna vita. Mungu anaweza kaanza kukuonyesha vita usiku. Anakuonyesha namna vinavyopigana na namna ambavyo wewe unatakiwa kufanya, lakini ukiwa legelege huwezi kuona.
Amina.
Ukiwa legelege huoni. Haleluya. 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 Unajua wakati mwingine Mungu alinishangaza. Aliniotesha ndoto. Nikaa naenda kanisani. Alafu akasema angalia kanisani humu. Ni kanisani kwetu, kanisani hapo kuna sali na mimi. Okay. Alafu naangalia nakuta watu wengi wamefumba hivi macho hivi. Wanaoona ni wachache. Wengine wamefumba macho. Sasa wakifumba macho nakuta anafanya hivi. Wakitembea kwa wanagonga ukuta, mara wanarudi, wanatembea kule kwa wanagonga ukuta, mara wanatembea kwa wanagonga ukuta. Baada ya siku mbili mchungaji ananipigia simu akasema, mtumishi, upo Mbeya? Nikasema nipo. Akasema utahubiri. Ah, sawa. Siku hiyo nilihubiri, waliokoka kuliko unavyofikiri wewe. Kwa sababu ndio ujumbe huo ndio naupeleka. Sikiliza, tunaweza kuwa humu wengine wakawa vipofu. Aisee, sikiliza watu wa Mungu, tunaweza kuwa humu wengine wakawa vipofu, hawaoni kwenye ulimwengu ule. Macho yale yamefanya nini? Yameharibiwa. Sikiliza, lazima siku ya leo tushughulike na macho ya ulimwengu wa roho yaanze kuona. Hata kama wako viwete, wako vipofu katika ulimwengu wa roho, sikiliza, lazima tushughulike nao waanze kuona, waanze kuona. Sikiliza, kuwa kipofu hakumaanishi uje kuona tena. Unaweza kuona tena. Unaweza kuona tena katika maisha ya Kikristo. Unaweza kuona tena. Ndio, ili mradi unakuja kanisani. Na kama tunapata neema hii, ni neema nzuri, na ndio maana tunaona ya kwamba ni muhimu kuwa na nguvu za Mungu, ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye atakuongoza, atakufundisha, atakusimamisha katika kweli. Siku hizi na Wakristo nao ni waongo, waongo, wanaongopa. Ukimpigia simu uko wapi? Anasema hivi ndo naenda Nzovwe, naenda Nzovwe kule. Ah, lakini hayuko Nzovwe, yuko huku Wimba. Wanamuuliza, "Hey, uko wapi mama fulani?" Anasema, "Yaani kwa fulani sikiliza. Hivi nilikuwa nafanya jambo hili, naenda Mbalizi, mara moja Mbalizi, kumbe haendi Mbalizi, kumbe yuko Mwanjelwa." Wanadhani kuna uongo mdogo na uongo mkubwa. Subiri wewe, fikiria siku ambayo mchungaji alikuuliza akasema Jumapili hatukukuona. Niambie ukweli, ulijibuje? Alafu fananisha na ulichojibu na ukweli wa kile ulichokifanya siku ile ambapo kuja kanisani. Utashangaa uliongopa. Watu wanaamini uongo kuliko ukweli. Kumbe Yesu lazima afike mahali turudi, tuondoke kwenye uongo tuje kwenye nini? Kwenye ukweli. Na ndio maana nani wa kutuongoza katika kweli? Ni Roho Mtakatifu. Nani wa kutusimamisha katika kweli? Ni Roho Mtakatifu. Nani wa kutusemesha katika huduma? Kwa sababu hapa tulipokaa tuna vipawa mbalimbali. Viko vipawa mbalimbali. Wako wachungaji sawa, asante Mungu ametupa. Wako wazee wa kanisa, wako sijui watu gani, wako sijui watu gani, na kuna kapawa kengine kadogo.
Unasema masaidiano, wako na wenye vipawa vya masaidiano. Kakipawa kale ni kadogo sana. Unajua kakipawa kale kanafanya kazi gani? Yaani mwenzako kitenge kinaweza kutoboka hapa, wewe unacho cha pili, afu wewe unamwangalia unasema, mwenzako kitenge kimetoboka, japo kija nacho kanisani. Eh, mbona mimi navyo viwili? Ngoja nikachukua kile kingine. Mama fulani, kitenge hiki hapa. Sio ukija kanisani uvae mama fulani. Yule mama fulani atasema, "Aisee, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue, Mungu akuinue." Unapokea baraka. Hiyo huduma tunasema huduma ya masaidiano. Na utaigunduaje huduma hii? Utaigundua kama unachunguza chunguza wenzako. Ukikuta wewe unachunguza chunguza wenzako, ujue wewe una huduma ya